Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Harambee! Hapa Utawala munasemaje? Ate munasemaje Utawala? Harambee! Wewe Kasongo, wewe
Muko tayari? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z?
Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Sisi tumefika hapa Utawala. Wewe ngoja kidogo. Tumefika hapa Utawala na viongozi wa kitaifa kuleta habari njema kwa watu ya Utawala na watu ya Embakasi ya kwamba vile Kasongo ametusumbua, sisi wote tutasikizana, tutoe candidate moja wa kupambana na Kasongo. Harambee! Harambee! Tumekubaliana tutoe mtu moja wa kupambana na Kasongo. Sisi hatujipendi, tunapenda Kenya kuliko kujipenda. Tutaketi chini tusikizane. Na mimi nauliza, tukisikizana ni Martha Karua, mtampigia kura? Mtampigia kura? Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Tukisikizana ni Dr. Matiang'i, mtampigia kura? Tukisikizana ni Kalonzo, mtampigia kura? Wakisema ni Riggy G mwenyewe, mtampigia kura? Harambee! Wewe hiyo gari sawa. Wewe sound huko nyuma unatuumiza. Hata wewe rudi nyuma kidogo. Wewe gari iko pale, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Wapi? Mtatu wewe leta hiyo gari. Wewe hiyo gari iko hapo, leta kidogo nyuma. Harambee! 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 Watu ya Utawala muko tayari? Muko tayari? Mimi nauliza, ngoja kidogo. Wewe vijana, mtu atapewa nafasi. Harambee ya viti. Wewe, wale watu ambaye mnataka viti, mupatie maprincipal nafasi waongee kwanza, alafu nyinyi mtapewa nafasi. Wafuasi wenu watulie. Harambee! Harambee! Nataka tukubaliane kitu kimoja. Hapa Nairobi hatutaki mtu yeyote atachaguliwa na chama ya Kasongo ya wheelbarrow ya UDA. Tumekubaliana? Number 2, ODM iko mara mbili. Ile ODM Bonoko, ile ya Kasongo na Oburu, na ile ODM halali ya Sifuna na Babu Owino. Hivyo hapa Kanairo, wacha kidogo. Hapa Kanairo tukubaliane, gavana, seneta, Women rep, wabunge wote 17, wawakilishi wodi 85 watachaguliwa na vyama ya muungano wa upinzani. Tumekubaliana? Tumesema hapa Kanairo, Kasongo na UDA wasipate hata kiti moja ndani ya jiji la Nairobi. Harambee! Harambee! Na ile ODM Bonoko, ile ya Wanga na Oburu na Junet na Kasongo wasipate kiti hata moja katika jiji la Nairobi. Harambee! Harambee! Kanairo, Kanairo mpo? Tumekubaliana Kasongo aende nyumbani asubuhi mapema. Wangapi wanasema? Nikimalizia ndio niite viongozi. Nataka tuite viongozi. Maprincipal waongee. Viti mtapata nafasi. Mtulie kidogo. Mtulie kidogo. Mtulie kidogo. Harambee! Harambee! Governor Sakaja ni one term, si one term? Huyu Sakaja walishikana na Ruto wakaleta magoons kupiga watu ya Nairobi. Huyu gavana ameleta goonism katika jiji la Nairobi. Ameharibu mali ya watu ya Nairobi. Ameupiga akina mama, ameumiza kanisa. Tunataka Kasongo akienda nyumbani, Sakaja wafuatane pamoja, waende Sugoi. Wangapi wanasema Sakaja ni one term, one term, one term? Harambee! Kasongo! Kasongo! Sakaja! UDA! ODM Bonoko! Wangapi tumekubaliana? Tumekubaliana. Sasa nataka tumpatie nafasi my sister, my sister, Honorable wetu Martha Wangari Karua, tumkaribishe.
Utawala oye! Utawala oye! Mambo sio poa, ni mambo. Wacha tuone watu wa one term, one term, one term, one term. Sana. Adui ya Wakenya ni mmoja, ni Kasongo na watu yake wote. Kwa hivyo, endelee. Adui ya Kenya ni mmoja, ni Kasongo na watu yake wote. Tujikomboe kwa utawala duni ya Kasongo na watu yake. Mambo huko nyuma mnanisikia? Can someone adjust this? Basi tunasema katika chama ya People's Liberation Party, tukijiunga na ndugu zetu wote wa United, tujiondoe kwa utawala duni. Tujikomboe kutoka mauaji ya kiholela. Tujikomboe kutoka kubomolewa na Kasongo. Mimi nasema tuko pamoja sote tukisema one term. Ati tuko pamoja tukisema nini? One term. Na kabla ya kupeana hii mic, sababu nitaipeana saa hizi, huyu mrembo, msichana wangu mnaona, anaitwa Karen Mwangi, anasimama Women Rep Nyeri Town, Nyeri County. Wacha nirudishe mic, lakini mjue tuko pamoja mpaka mwisho.
Haya, wacha tumkaribishe kiongozi wetu, Our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Nikisema Wiper, nipe Komboa Kenya. Wiper, Wiper. Nikisema alternative government, sema Komboa Kenya. Alternative government. Nikisema Komboa Kenya, nipe one term, Ruto awe one term. Namna hiyo. Alternative government. Ruto, Sakaja, magunzi wao. Basi leo ni leo, tumekuja hapa kanisa Utawala, na sio mara yangu ya kwanza. Hata MCA wenu hapa ametambua hivyo. Tumekuja hapa wakati ule mwingine. Kwa sasa hivi tunatangaza kwamba Kenya haiwezi kuendelea vile ilivyo. Wakenya wamechoka. Wangapi wamechoka? Unajua Raila alikuwa anasema punda amechoka. Mnakumbuka? Sasa Wakenya wote tumechoka. Wangapi wamechoka na Ruto? Na hiyo ndio ajenda yake. Kwa hivyo tumeamua tutaungana bila kujali mapenzi yetu kibinafsi. Mimi mnajua niko tayari, nimefanya mambo hayo mara nyingi. Tutoe ubinafsi, tuweke Kenya mbele. Tunashukuru kanisa PCEA hapa, wao walisema hawataki kuuziwa urongo na uoga, wakasema viongozi waje. Tumekuwa na kikao kizuri sana na kanisa la PCEA Utawala. Tuwapigieni makofi PCEA Utawala. Wametupokea vizuri, hata tukaleta salamu kutoka PCEA Baltimore, America. Wakenya wameenda kila mahali kuhubiri neno la Bwana na wameingia hata Marekani. Lakini kwa leo tunataka tutangaze kwamba vile Ruto hata alisema atashinda milioni 2, tunamtangazia Ruto atashindwa na zaidi ya milioni 4 na wafukuza aende nyumbani. Kwa hivyo tunaelekea upande ule mwingine, tutazungumza yangu kwa mshikamano. Hapa ni letea salamu za kijana yenu Babu kule Kakamega, lakini wakaangukia patupu. Wananchi wamegundua hii polisi ya Ruto imegeuza mwenendo, wanapeana nguni moja, anapatiwa tear gas. Ikitokea tear gas unafunika blanketi, hatutaogopa. Wangapi wako tayari kufunika tear gas mablanketi hayo? Lakini mwishowe wajue hawezi kukubaliwa kuchukua sheria mikononi mwao. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana watu wa Embakasi East, watu wa Utawala, watu wa Nairobi hii na viongozi wenzangu. Nikisema harambee, nipe one time. Harambee! Wangapi wako tayari kuchukua kura? Tukisema ukianza kuchukua kura tena, kwa sababu nauliza vijana Gen Z, tunajua wengine walikuwa na hasira. Tulikubaliana na IEBC kuanzia tarehe 28 mwezi ujao wataanza kuandikisha upya ile inaitwa mass registration. Tujitokeze tuandikishe Wakenya zaidi ya milioni 30, ndio kwamba Ruto na wenzake wapelekwe nyumbani mapema. Asanteni sana na Mungu awalinde na awabariki. Ndugu yangu Eugene Wamalwa, eh?
Haya, wacha tumkaribishe Mheshimiwa Wamalwa.
Amekuja hapa. Kuja tu.
Utawala oye! Harambee! Harambee! Kasongo! Sakaja! Hebu nione one time, one time, one time. Watu wa Utawala, kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Moi, alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo tumekuja Utawala kusema utawala mbaya, maisha mbaya. Tuko tunasema one term sababu tuna utawala mbaya wa Bwana Zakayo. Ushuru wake umefinya watu, uwe mwalimu, uwe boda, mwanabiashara, tumefinywa tukafinyika. Ndio sababu tunasema Ruto aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Wameanza vitisho eti hawataki upinzani tuwe na mikutano kama hii ya Utawala leo. Jana kule Kakamega wameandama vijana wetu kina Babu Owino, kina Sifuna, kina Osotsi, kina Orengo. Leo tuambia kina Babu na kina Sifuna, kusini, sisi sote ni one, sisi sote ni one. Munakubali tuungane tuwe one term movement moja, tupeleke Kasongo nyumbani? Kwa hivyo tukienda kina Babu Owino, kina Sifuna, tuambia muje mtembee, tutembee pamoja, tupeleke Kasongo one. Mtakubali tutembee pamoja jamani? Asante. Tuko hapa na mama miradi, alitaka wasalimu kidogo.
Utawala oye! Utawala oye! Ndio huyu mama yenu, Mama Millicent Omanga. Kwanza kabisa, mimi watu wa Utawala, mnajua mama miradi 2022 ndiye alikuwa kule deep pale kwa Kasongo, si mnajua hivyo? Na mimi nilisimama na yeye kabisa kidete ya supermarket. Saizi ametoa kina mama chini, amewapeleka chini zaidi. Sasa tunasema ni one. Kasongo aende asiende?
Asante, asante.
Kasongo aende asiende?
Thank you.
Harambee!
Asante.
Harambee! Asanteni.
Haya.
Tunaenda kwa Bwana Matiang'i kesho, tunaenda Kisii, tunaenda Nyamira, hatutauzia uoga. Asante, Mungu awabariki.
Haya, tumkaribishe our cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Eti Embakasi mnasema nini? Eti Utawala tuko wapi? Tafadhali wananchi, point yangu ni moja kwa sababu mvua inanyesha. Huu ni wakati wetu mwafaka wa kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Vile ndugu zangu na dada wamesema, tuko tayari kunyorosha nchi hii yetu kabisa, kwa sababu hawa ndugu zetu kazi imewashinda, ama namna gani? Na mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi. Tuambatane pamoja, tuchukue kura, tupige kura. Kwa niaba yangu na viongozi wengine na wanachama wa Jubilee ninaona hapa, tushikane na wengine wote kwa upinzani, tusongeshe nchi yetu mbele. Tumekubaliana? Hebu nione mikono ya watu wa
Harambee! Embakasi East. Mnatokelezea namna hiyo? Mimi naitwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule Kayole.
Na sisi tuseme Kayole wanasema ni one term. Hapa kwenu mnasema nini? Hapa kwenu mnasema nini? Nataka mniambie, nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani aende asiende? Nairobi tuongee na tuseme sisi wote tutajoin chama za Alternative United Government. Tumeelewana? Asanteni sana.
Haya, tuko na MCA wa area hii ya Utawala, Mheshimiwa Karani ambaye ndiye mjumbe wa area hii.
Harambee! Harambee! Hapa ni Utawala. Walisema tufike, tumefika. Hapa mnasemaje? Riggy G ndio huyu. Riggy G amefika. Sasa nikiwa hapo Utawala nataka kuambia Sakaja na Kasongo, nyinyi mmekubaliana kufanya biashara. Wewe Sakaja, ukifanya kipindi yako ulikuwa unapiga NMS. Imekuwaje saa hii umeleta NMS? Harambee! Harambee!
Asante, thank you. Tuko na mbunge wa Embakasi North ambaye anataka kiti cha gavana, the Honorable James Gakuya.
Harambee! Harambee! Utawala harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Amepora hajapora? Amepora hajapora? Ni mkora si mkora? Zakayo aende asiende? Basi leo ni kusema, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Tunasema sisi ni basi na meli ya kupeleka Sakaja na Kasongo nyumbani. Na yangu ni kuambia Nairobi tujipange, tupeleke Sakaja na Kasongo nyumbani asubuhi. Na mimi ni kuwauliza vijana, kwa maana ni kura inafanya kazi, tuchukue kura, tuwe tayari kufukuza utawala wa mbeberu. Kasongo amekuwa dikteta, amekuwa kazi yake ni utawala wa Imra, utawala wa mtu wa mwisho alikuwa dikteta Moi, na sisi tunasema hatutamruhusu Kasongo kutawala Kenya na utawala wa mabavu. Aende nyumbani asiende, aende nyumbani asiende.
Asante, thank you. Thank you.
Asanteni sana.
Tuko na mjumbe wa CBD, mjumbe wa Starehe, the Honorable Amos Mwago.
Utawala oye! Utawala oye! Vijana fire! Vijana fire! Hapa Utawala na Nairobi, unajua dunia ya vijana ni nani, si ndio? Sisi kama vijana, kuna ule mtu mwenye aliamrisha tuuawe, si ndio? Ule mtu alishindwa kutafutia kazi, akaamua tuuawe, si ndio? Na huyo ndio mtu tunapiga risasi next year hadi Sugoi, si ndio? Vijana fire! Vijana mko tayari? Mko tayari? Wapi top shot? Position, top shot, top shot, top shot, top shot.
Asante, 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 asante. Haya, mjumbe wa Kigumo huko Murang'a, Mheshimiwa Munyoro.
Asanteni sana. Harambee! Harambee! Sisi tunasema hivi, tulidanganywa 2022, 2027 hatutadanganywa tena. Yule mtu anaongoza serikali anaitwa Kasongo. Ameshindwa na serikali kuu, anataka kuchukua serikali ndogo ya Nairobi. Tutamruhusu? Tutamruhusu? Harambee! Harambee!
Asante.
Asante sana.
Senator wa Laikipia, Senator Kinyua.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Sisi tunasema ya kwamba kwa kuharibu elimu, kuharibu mambo ya matibabu, Kasongo must, Kasongo must. Harambee! Harambee!
Senator wa Kitui, Senator Wambua.
Hello, hello! Harambee!
Bado mapambano, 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 bado mapambano. Vijana musilale, lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Mumeona Riggy G? Mumeona Riggy G? Mumefurahi? Mumeona Kalonzo? Mumefurahi? Mumeona Matiang'i? Mumefurahi? Mumeona Mama Martha? Tuhakikishe ya kwamba Ruto ni hii.
Onesmus Gogoyo.
Utawala oye! Nasemaje? Ni one term. Sema tukienda maandamano atatushika na atatupiga risasi. Mimi nauliza utawala, maandamano ni mbaya? Ni nini imepatia John Mbadi kazi? Ni nini imetoa tutapiga kura na tutalinda. Harambee!
List aspirants.
Haya. Haya. Sawa. Harambee! Harambee! Sisi kama watu United Opposition, kama mnavyoona principals wetu hapa hivi, tuko tayari kukomboa vijana. Mambo ya elimu na ukosefu wa kazi lazima tumalize. Kwa hivyo lazima tuwe ngangari. Ukiletewa pesa unachukua, hiyo ni ushuru yako. Ukiletewa pesa unachukua, lakini siku ya kura unasema nini? One term. Unasema nini? One term. Mimi nakaribisha kule Kware, tunaenda Kware kule mpaka South. Karibuni nyote.
Haya, Senator wa Makueni, Mheshimiwa Manzo.
Harambee! Harambee! Kasongo asiende aende. Ameua hajaua? Vijana nawaomba tafadhali tuchukue kura. Hiyo ndio silaha ambayo itapeleka Kasongo nyumbani. Harambee! Asanteni sana. Wanatekwa chini.
Haya, tuko na wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Harambee! Wacha tusikizane kidogo vijana, harambee! Mahali nchi yetu imefika ni wakati ambao vijana kidogo, vijana, vijana kidogo. Haya, sawa. Mahali nchi yetu imefika ni mahali ambayo haitaki mchezo. Hawa viongozi ambao wako mbele yetu siku ya leo, hatuambii tafadhali, tunataka watupatie kiongozi mmoja apambane na Kasongo. Kasongo aende asiende?
Asante.
Ni mwizi sio mwizi?
Asante.
Ni mkora sio mkora? Harambee!
Thank you.
Mimi nasimama kiti ya Senate huku pande ya Kirinyaga na chama cha Wiper. Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Wiper! Asante.
Haya, Mheshimiwa Dr. Victor Munyaka.
Harambee! Sisi Ukambani tumesema one term, na nyinyi mnasema nini? Hapo mnionyesha one term. Asante sana.
Haya, ngoja tuelewane, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Harambee! Harambee! Nataka tuelewane. Ngoja kidogo wewe. Wewe vijana. Ngoja tuelewane. Mimi nataka sasa wale wanatafuta kiti cha ubunge Ya Embakasi East ndio watapatiwa nafasi. Nani yako hapo? Nani anataka kiti ya mbunge ya East? Nani anataka kiti ya ubunge? Haya, wewe ni MP. MP.
Harambee! Harambee! Watu wa Utawala, mimi ninasimama MP na Wiper hapa Embakasi East. Sakaja alituabandon sisi watu wa Utawala, kwa hivyo tunasema one term.
Sema jina yako na kiti unataka, hata hujasema jina. Unasema jina na kiti unataka.
Utawala oye! Utawala oye! Harambee! Mko salama? Mimi naitwa Wakili Moraa John na natafuta kiti ya Women Rep Nairobi. Gen Z mko? Nani aliua Gen Z? Vijana raundi, mtu asiwaambie mchukue kura. Mnataka mfae mparticipate kwa kura, si ndio hiyo? Asante.
Haya, next.
Harambee! Harambee! Back. Nawaambia hivi, hapa ni ngome ya DCP na hapa tutafanya mambo. Si mnanisikia? Hapa ni mambo ya DCP na ni DCP. Kwa hivyo nimekuja, mlikuwa nauliza tiko wapi? I'm back. Mnaelewa? Hapa niko na tuko na nyinyi na tutapangana mambo ya kwenda mbele ndio tujue mambo ya Embakasi itakuwaje. Ama namna gani? One time. One time. Okay.
Haya, next. Unasema jina yako, kiti unasimama na chama yako.
Harambee! Mimi naitwa Nderito Ndongo, MCA aspirant wa Utawala Ward, na tunasema hapo Utawala, Your Excellency, ni one term, na tunataka Embakasi East na Utawala ikuwe zoned for DCP.
Asante.
Asante, asante.
Next, next. Nani mwingine anasimama MP ama MCA wa Utawala?
Utawala oye! Utawala! Kwa majina naitwa Tiaredi Anjeri, nawania kiti ya Utawala Ward MCA. Ile kitu na kuomba our leader, mshikane na our leaders wengine muweze kutupeleka mbele. Kasongo akwende asikwende? Kasongo akwende asikwende? Asante.
Asante. Next. Unasema jina na kitu unasimama.
Harambee! Harambee! Ni Nixon Ombongi Okindo. Mimi nawaambia watu wa Utawala, hii mateso tumepitia imefika, tushikane na tuseme one term. Asante sana.
Asante. Wewe mheshimiwa Karani, enda chini, wewe umeongea, enda chini ndio wengine wapate nafasi.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Brenda Kangai, naomba kiti cha Women Rep Nairobi County. Juzi Kasongo ameingia kwa mifuko ya vijana, anataka kukata taksi yenye mama mboga inaingia, mtu wa bodaboda, mtu wa pikipiki, mama pima.
Asante. Thank you.
Kasongo aende asiende?
Thank you mama, thank you, thank you.
Aende asiende?
Thank you. Haya.
Haya, kumepambauka kujapambauka. Embakasi East tunasema ni nini? DCP, si ndio hivyo? Harambee!
Asante. Haya, ya kijana mke. Haya, tuende hapo. Useme na kiti. Wewe endelea. Haya, patia microphone. Wewe patia microphone hapo.
Halo? Halo? Utawala eh? Utawala! Harambee! Harambee! Nataka mseme mpaka watu wako kwa ndege wasikie harambee! Your Excellency, naitwa Biaziz. Acha kunipiga wewe.
Wewe endelea, endelea.
Mimi ni mkazi wa Utawala, aspirant Utawala. Tunataka kurudisha uongozi nyumbani na kwa kivijana. Tunasema hivi, sisi ndio Wakenya na ni mbaya.
Asante.
Weka kura, weka kura. One term, one term.
Asante. Thank you. Thank you. Haya, kijana huyo wa mwisho. The last one. Haya, sema, patia huyo microphone. Haya, patia microphone huyo ndio wa mwisho. Patia microphone hapo. Wewe patia huyo microphone. Eh? Haya, harambee. Wacha nione watu ya DCP, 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 DCP. Thank you very much watu ya Utawala, Mungu awabariki. Tutakuja tena na tena na tumeshukuru sana. Ni one term, ni one term. Asanteni.